Ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
We, amkeni bwana, amkeni!
Ati kanyaga masnichi, kanyaga Slay Queens, kanyaga sijui nini, kanyaga kasoro wa Mbeya tu. E bane, au ukisikia hivyo jua kabisa vinu vyanuka, hatimaye vinu vimeshanuka. Nguli wa muziki wa Bongo Flava leo hii tarehe 24 mwezi Juni mwaka 2019 ameachia ngoma yake mpya, audio ngoma yake mpya, naizungumzia Kanyaga, ambayo producer amefanya S2Kizzy Zombie mwenye anajiita hivyo. Ngoma ni ngoma na nusu, as I told you, ngoma kama hizi huwa anaziita ngoma na nusu. Ngoma ikiwa kali kiasi hiki huwa anaita ngoma na nusu. Mule ndani Diamond Platnumz anakuambia kanyaga kama ni fisi alafu ana roho mbaya hivi ya usnitch. Yani kama rafiki yako ni fisi alafu ana roho mbaya ya usnitch, basi mkanyage tu, alafu akuvishi akulishi, kwani vipi? We kanyaga. Wazee wa shobo kudandia, wale klabu omba bia. So wakanyage wote. Alafu sasa kuna wale au vile au tule tu Slay Queens, vibisho vya bandia, ukivipa hai eti madai vinakuvimbia, vikanyage tu. Ebane, as I told you, ngoma kama hizi wanaziita ngoma na nusu. Ngoma ni kali kupita maelezo. Hongera kwako S2Kizzy kwa kutoa au kwa kuproduce audio kali kama hii. Pia na imani kichupa kitakuwa kikali na nusu kama atafanya director Kenny au director yoyote yule kutoka hapa Afrika au duniani kote. I know balala nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz, sasa aikutana na kamera. So ngoma imetoka, ngoma inaitwa Kanyaga, as I told you, ni ngoma na nusu, ni ngoma kali kupita maelezo. Kwa wale ambao wamekwisha tazama tayari ngoma hiyo watakuwa mashuhuda wa haya maneno ambayo mimi nayaongea. Labda kwa wale ambao bado hawajapata nafasi ya kusikiliza audio hiyo, nahisi wataona Middlesimba bana, mbona unazingua zingua, mbona unamsifia Diamond wakati ya ngoma sio kali wewe. Ebane, ngoma ni ngoma na nusu, as I told you, ngoma ni kali kupita maelezo. So hongera kwako Diamond Platnumz, kama ulivyotuambia kwamba mwaka huu ni mawe juu ya mawe, na kweli right now tunaona ni mawe juu ya mawe. Ebane, so ni mwendo wa kukanyaga kama ilivyo desturi ana mila za Middlesimba. Punde ngoma inapotoka kama hivi, ngoma yoyote ile, huwa napenda sana kuona maoni ya mashabiki wao wakoje, ni jinsi gani wamepokea hiyo ngoma. Je, wameipenda ngoma au basi umeona Diamond Platnumz anazingua? Cause wewe unaweza ukaiona ngoma ni kali, kumbe mashabiki wanaona hapana bana. So tukaangalie baadhi ya maoni ya mashabiki kuhusiana na hiyo ngoma ya Kanyaga kutoka kwa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. Tuanze na huyu anaitwa Jodas Entertainment, anasema kwa sasa Diamond ndo msanii namba 1 Afrika. Like hapa kama unakubaliana na kauli hii. Huyu alikuwa ni Jodas Entertainment. Huyu anaitwa 45 Minutes. I don't know why anajiita hivyo. Akasema this guy is not only talented but also very hard and ambitious worker. Kabdi hicho sijui ni lugha gani, I don't know, sijui ni Kifaransa, sijui ni lugha ya Lingala, I don't know, nadhani Kifaransa hicho sio. Mwingine ni nani huyu anaitwa Lamek Ntahondi, alisema kama unaamini huyu kijana ni genius, ebana, weka like kanyaga hapa. Huyu alikuwa ni Lamek Ntahondi. Huyu anaitwa John Jane, John Jane, kumradhi, anaitwa John Jane, alisema kama uko Tanzania na unapenda Kenya, kanyaga likes hapa, halafu tunawapenda sana Simba anaunguruma hadi huku kwetu Kenya. Huyo ni John Jane kutoka nchini Kenya. Mwingine ni nani huyu? Anaitwa Alfonsia Mloe, alisema kama kuna kitu kimesemwa vizuri kinakuwa well spoken, kikiimbwa vizuri je, well sunged or well singed? Akika emoji za kucheka. Jamani, kwa wale ambao wanafahamu Kiingereza mnaweza mkatusaidia. Mwingine anaitwa Faith alisema I honestly love this guy and care what people say about him. He is so talented and whatever he got he hustled for it. Keep it up bari yake ke emoji za wale ma Slay Queens, not Slay Queens, kumradhi, emoji ya mikono mikono juu hivi. Huyu alikuwa ni Faith. Mwingine ni Burunda Nyeti, anaitwa Burunda Nyeti, alisema ilibuti Inaweza kanyaga mpaka comments, hata asi comment leo wakati amesha comment. So anahofia hilo buti la kanyaga linaweza likakanyaga mpaka comment yake. Bane, mwingine ni Dijon alisema du, huyu Simba mbona umwaka anataka kuwatoa watu roho, akasema like twende sawa. Huyu alikuwa ni Dijon 360. Mwingine ni Abdulrazak Augota, yeye alisema haki ya Mungu huyu Mondi kavurugwa, na ili ni bonge moja la ngoma, bonge moja la Jamaa aliandika matusi hapo. Kama unamkubali Mondi gonga like kudadeki. Huyu alikuwa ni Abdulrazak Gota. Mwingine ni Edo Talents alisema eti baby niunge bando, kanyaga like tujue hapo. Kuna vile vislay queen ambavyo vikitaka kuingia Insta vitakwambia oh baby nitumie buku niunge bando, alafu mambo yaende sawa. So Diamond Platnumz anatushauri kwamba Slay Queens kama hao pia kanyaga tu. Kanyaga kama ni fisi ana roho ya usnichi, kanyaga. Akulisha kuvishi kwani vepe, kanyaga. Wazee wa shobo kudandia, kanyaga. Club pombe wale waomba bia. Alafu sasa wale Slay Queens vibisho vya bandia ukivipa hai eti vinaanza kukuvimbia, we kanyaga. So nguli wa muziki wa Bongo Flava leo hii tarehe 24 mwezi Juni mwaka 2019 ameachia audio ngoma yake hiyo, naizungumzia Kanyaga, ambayo ameproduce S2 Kizi Zombie. Mnyama sana huyu jamaa. Unaweza ukaniachia comment yako, wewe umesikia, umeonaje, ngoma ni kali au kawaida au kazingua? Just drop your comment hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Ila kwangu hiyo ni ngoma na nusu. Najua kwenye masikio pia ya watu wengi ambao wanapenda mziki mzuri na watu wengi ambao wanahitaji mziki wa hapa Afrika Mashariki uende kote ulimwenguni, wataungana na mimi. Just drop your comment as I told you hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Behind the mic, I mean mic, nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenye middlesimba MIDDL3DD3 Simba Young oji kabisa nsioze, that's my name. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook as well as Twitter pia. All I use ni jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye, till the next time.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire, middlesimba, middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire, middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari, konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
Inauma.